Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na leo tumekutana kwa taarifa zote ambazo tunatenda kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana kwa Gigi, hapa kwa Mange Kimambi kuhusiana na ile issue ambayo Mojay siku ya jana kuamua kumpost Gigy Money kwenye page yake ya Instagram, na Steve anamwambia kwamba yule mwanamke wa Mojay, yule Mina atakuwa na hali ngumu kweli kweli, atakuwa na hali mbaya kwa sababu inaonekana Mojay bado anamkubali sana Gigy Money sana tu, na aliweza kumpost na kumuita malkia wa nguvu na akamwekea emoji ya kopa kopa, mambo yakawa ni pambe sana. Sasa Mange Kimambi alikuja kuandika ujumbe anasema kwamba hili ni somo kwa wanawake wote. Wasema hili ni somo kwa wanawake wote. Wasema hii ndo maana usijitutumue na mwanaume kwenye mitandao, na wala usipigane vita kwa niaba ya mwanaume wako kwenye mitandao, na wala usiingilie issue za ex wake wazi public. Wasema kama maana kwa jinsi Mina alivyokuwa ameuvaa huu ugomvi, sijui ana hali gani kwa sasa. Mmewe kamposti ex wake na kamuita queen. I say, ingekuwa mimi ningekusanya mawe nikajaza kwenye gari, wangenikoma mtu na ex wake. Eti queen na vi emoji vya moyo wamewekeana kabisa. Wasema jamani, mwanaume anaweza kukudhalilisha public kabisa, ila huyu Mina wa Mojay ana deserve hiki, maana sio tu kwa Gigy Money, alishamfanyia hivi hata yule dada ambaye aliachwa vibaya na Mojay akiwa na mimba. Mojay alimuita huyo dada na mamake Serena wakae na mkutano kujua mtoto akizaliwa itakuwaje. Huyu dada na mamake kufika huko Serena wanamkuta Mojay kaja na Mina wamekaa pamoja afu wanashikana shikana mbele yao na mkutano kashindikana. Yule Mina sio mzima, ni wale wako so desperate kuolewa. Kwa sababu video nzima ambayo mnaitaka mtaipata kwenye page yangu na kwenye app yangu, hiyo video ipo, mtakutana nayo huko. Sasa watu wakaja kumwambia kwamba Mina sasa hivi inabidi ajinyonge tu kwa sababu inaonekana mpira umerudi kwa golikipa. Mpira umerudi kwa golikipa, mambo yamekuwa ni mazuri sana. Wewe akaja mwambia kwamba yani wanasemaga yani ugomvi wa mwanaume, wanasemaga yani ugomvi wa wanaume wangu na wazazi wenzake siwezi kuingilia. Sijui wamekutana wapi. Hakuna mwanaume anaweza kuzaa na mtu na asiyempenda. Wakigombana angalisha macho tu chini. Ni watatu wazazi wenzie na jamani. Ana kitu kizuri lakini alichokiandika amebananisha, alafu nikawa kumuelewa inakuwa ni changamoto sana. Natumia nguvu nyingi sana kumuelewa alichokiandika ni kipi. Acha tusome zingine ambazo zinaeleweka. Wasema inaonekana baada ya vurugu mechi hadi kupelekana polisi itakuwa kuna usuluhishi umefanyika, na katika kuweka mazingira vizuri inabidi kuweka kuwe na amani kati yao, ndio maana imebidi ifanyike hivyo ili kusafisha hali ya hewa ambayo ilichafuka hadi mitandaoni. Ni hivyo tu itakuwa, ila pia pointi ya Mange ni valid kabisa. Usijiweke mbele kumkingia kifua mwanaume, yatakukuta makubwa, mwache apigane vita vyake mwenyewe. Nadhani tumeona yaliyomkuta mke wa Haji Manara mkubwa, alijiingiza katika vita ya Haji na Rushaina akijua atajitengenezea. Ona sasa hivi na yeye pia amemkuta yale yale ambayo mke mdogo alikimbia. Mambo yanazidi kuwa mabaya kwelikweli na kwa upande wake. Sasa mimi nimecheka hadi machozi, alafu sijajua nimecheka nini. Sema nimecheka kwenye waje app wacheki video walikuwa wanashikana shikana. Inaelekea Mina bingwa sana, sema dada wewe uko vizuri sana kwa kweli. Moto wako ni wa kipekee. Yaani video mpaka za watu wanashikana shikana unazo. Una vitu vya watu vingi sana unaishi navyo wewe dada. Wasema acha umbea dada Mange. Wasema da tuendelee kuogopa wanaume jamani. Wasema kwamba kwa hiyo Mange nije na buku nione watu wanashikana shikana. Nakuja ngoja hii buku nikanunue fungu la mhogo nifuturu kwanza. Wasema mbona haifunguki jamani Mange Kimambi? Na mimi nataka nione hiyo video akiwa anashikana shikana. Wasema mimi demu ambaye nimezaa naye alishasema nikitaka muda wowote ananipa. Yaani kasema hawezi kuninyima, ndio maana kuoa mwanamke ambaye ameshazaa na mwanaume mwingine kwa kweli mimi ni kipengele, siwezi. Wasema kwamba wakigombana Shika jembe kalime. Wahenga walishasema kitambo sana. Waseme ile ahadi ya nyumba kulipiwa kodi miaka 5 kama anaiona ikitimia. Alafu mbona kama Gigy hana mpango wa kubadili baba? Vipi kuhusu zawadi ya Gigy zitatumwa? Bado najiuliza kuhusu Mojay kwenda kwa Gigy muda wowote anautaka. Anasemaje, siwezi kuingilia ugomvi wa mtu na ex wake, hata ingekuwa hawana mtoto watajua wenyewe. Yaani hao watu watakuja kuzagamuana mbele yako na unawaona. Wasikwamba hii posti ndio ilikuwa naisubiri. Mina msemaji wa familia, where are you my darling? Maliza kunyonyesha ukuje huku. Wasema sio wao wanalazimisha kuandika hivyo, sio kama wanataka, yanatoka moyoni. Issue ikifika polisi na Gigy Money ni msanii, BASATA na dawati la kijinsia wamewakalisha kwambia wafanye hivyo. Wasa kama yule dem wa Mo ni wale wako wanang'ang'ania ndoa jamani, zikiwashinda wanaanza kulialia tena. Wanasema kwamba mimi nimecheka hadi machozi. Wanasema kwamba Mama Maila kashajisemea anataka mtoto wa pili na habadilishi baba. Kwa hiyo maana yake tutegemee kupatikana kwa mtoto mwingine tena kutoka kwa Mojay pamoja na Gigy Money. Wasema dada umeanza, nasema tena umeanza hadi video unayo. Wasema aibu naona mimi jamani, yule mwanamke ni mjinga sana. Anaanzisha ugomvi wa mawe huku anaishi kwenye nyumba ya vioo, atakubali vita. Wasema kwamba mimi nimesahau username yangu pamoja na password yangu, maana nilikuwa nje ya social network kwa muda kidogo mpaka nikasahau, maana niliwahi kubadili username kama mara mbili na nikafanya payment kabisa, ila sasa leo nilitaka kurudi kwenye application. Okay? Wasema nasemaga ukiona mtu na mzazi mwenzie wanagombana usiingilie dadangu, bora ukakaa pembeni, waache wapigane watukanane, lakini wewe kaa pembeni tu. Mapenzi bana, kila mtu anajua jinsi gani anampenda mwenzie. Yaani unaweza ukamwambia kwamba achana na huyu, halafu kumbe bado anamhitaji sana tu. Mapenzi ni siri ya ndani. Msema kweli ni kwamba Mojay anahisi amejikosha tu, sidhani kama akamaanisha. Na usikute waliandika na mkewe pembeni ili kumpima Gigy kuona reaction yake ikoje. Ila kifupi ni kwamba inaonekana kabisa hakuna ukweli wowote wa Mojay kuonyesha nia ya kumtaka tena Gigy Money. Anasema hizo ni baada ya kuambiwa polisi jamani wapatane. Wanasema nimekubali sana Gigy Money, wewe ni mama sio sister tu. Kiukweli nilikuwa na kuchukulia poa, lakini kwa sasa nimekuappreciate na kukupenda pia na kupenda. Nasema nimejifunza kitu kama mmeo ana watoto wala usikusumbue, wala usisumbuke kuanza kumuongelea. Kiukweli Gigy ni mwanamke na nusu. Sasa mimi nilisema yani huyo mwanamke wa huyu kabisa kiko wapi? Alijifanya yeye ndio yeye kumtukana mwenzie, aibu kama mimi. Kama mimi Gigy namkomesha asiye na zanae kabisa mtoto mwingine, maana alijua kuniaibisha eti utakuja ukimzalia mtoto wa pili na kununulia si mara ni aje ni aje. Sasa Gigy kama ni Gigy kweli, ningekuwa ni mimi ningefanya hivyo kabisa. E bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu, sijui una maoni gani? Wewe comment yako chini sipita nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya 2gether Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tuna baadaye na kumola.